Wamechukua hela yangu kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni maelekezo ya kina, maelekezo ambayo yanatokana na utaratibu wa TASAF. Hela ya mlengwa inakatwa katika misingi ipi? Hela ya mlengwa inakatwa katika misingi kama ifuatavyo, si ndio? Mlengwa nikiwa na maana kaya ile maskini, yawezekana alikuwa ananufaika na mpango wa TASAF kama kaya maskini, lakini katika kipindi hicho hicho ananufaika katika upande wa utimizaji wa masharti. Tunapozungumza masharti katika upande wa TASAF, kuna masharti ya aina mbili, si ndio? Kuna masharti upande wa elimu na kuna masharti upande wa nini? Wa afya. Tunapozungumza masharti ya upande wa elimu, mlengwa anapaswa kuhakikisha wale watoto ambao wanastahili, watoto walio kwenye kaya kwake ambao wanastahili kwenda shule, waende shule. Waende shule wahudhurie pale. Kwa sababu majina yao kuna fomu maalum huwa zinatoka TASAF, zinakwenda shuleni kwenda kuangalia, je, hao watoto wa huyo mlengwa wanakwenda shule? Au watoto hao walengwa wanakwenda shule? Kwa hiyo kama anakwenda shule, zile fomu zitajazwa vizuri. Kama haendi shule, zile fomu atajaziwa kama mtoro. Na akijaziwa kama mtoro, kwa sababu tumeona kule ananufaika na TASAF kama kaya maskini, lakini pia upande wa masharti anapewa pesa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutimiza yale masharti. Ile hela upande wa elimu itafanya nini? Itaondolewa. Si mnanisikia jamani? Alikadhalika na upande wa hospitalini. Hospitalini, tunapozungumza hospitalini, wale watoto ambao wanatokana na ile kaya maskini ambao wanatakiwa kwenda kliniki. Kwa hiyo sasa kama watoto hata kwenda kliniki, ina maana ile hela inayotokana na kliniki itafanya nini? Itaondolewa. Kwa hiyo matokeo yake hela ya yule mlengwa itapungua. Unaona eh? Hem, niambie hela inapunguaje? Kipi ambacho inaweza kapelekea hela ipungue? Kuna mambo mengine ambayo yanatokana na uzembe wa kwetu. Kwa mfano zimekuja hizo fomu za masharti ambazo zinatakiwa zipelekwe shuleni, si ndio? Alafu na jinsi ilivyokuwa vizuri sasa, zile fomu huwa zikija huwa zinakaa kijijini kwa kipindi cha miezi. Kwa nini kipindi cha miezi miwili? Nani anaweza kusema? Kwa nini zinakaa katika kipindi cha miezi miwili? Nani anaweza kusema? Mmekaa kimya jamani, mmekaa kimya. Amfahamu? Ah jamani. Malipo ya TASAF huwa yanafanyika kila baada ya kipindi cha miezi mingapi? Miwili. Kwa hiyo leo tukija kama kwa leo tulivyokuja, tunakuja na hizo fomu. Si ndio? Tukija na hizo fomu tutazisainisha hapa. Miongoni mwenu hapa, simama mko 14. Tutawagawa makundi. Kutakuwa kuna kundi la watu 7 7 ambayo itakuwa ni kundi la kwanza na kundi la pili litakuwa lina watu 7. Kwa hiyo mtagawiwa kulingana na majukumu. Atakuwepo mwanakamati ambaye atakuwa anacheza na masharti. Nikisema masharti sasa hivi zinaeleweka? Kuna masharti ya aina ngapi? Aina mbili, si ndio? Upande wa elimu na upande wa nini? Upande wa afya. Kwa hiyo mwanakamati ambaye atakuwa anadili na fomu hizo za masharti atahakikisha hizo fomu zinakwenda shuleni, zinajazwa, zikishajazwa zinarudishwa kwenye ofisi ya nani? Ya mtendaji. Siku ya malipo sisi tukija, tunachokifanya tunachukua fomu zilizojazwa, tunaacha fomu ambazo hazifanya nini? Hazijajazwa. Nani anaweza kahisi uzembe unatokea wapi? Uzembe unatokea zile fomu zikija, ukapewa mtu wa masharti, baadaye ya kupeleka hizo shuleni au zahanati unaenda kuzihifadhi ndani. Siku ya malipo tumekuja hapa, tumemaliza malipo, tunahitaji fomu ziko wapi tupeleke wilayani ili watu waende wakajaziwe, ili waandaliwe kwa ajili ya malipo yajayo. Fomu hazipo au fomu zipo hazijajazwa. Kwa hiyo lazima watu wetu watakatwa na watatulaumu sisi. Ndio maana katika zile sifa za nyinyi kuchaguliwa nikasema lazima mtu awe na moyo wa kujitolea. Lazima awe mwadilifu. Lazima awe anakubalika na jamii ambayo anafanya nini? Anayehudumia. Na kingine awe mkazi wa eneo husika. Si ndio? Ina maana ukiwa mkazi wa maeneo husika hata jiografia ya maeneo unayafahamu. Lakini hatuishii hapo hapo, tuna wajibu mwingi sana. Kwa mfano umeona siku ya leo, si ndio? Hapo nje tunaona sisi ni wengi, lakini walengwa ni wachache. Lakini taarifa hiyo inakuja kijijini karibia siku 3 siku 4 kabla ya nini? Ya zoezi. Kwa hiyo sasa sisi kwa umoja wetu hivi tunakuwa tuna jukumu jingine la kuhakikisha taarifa ikija kijijini, walengwa sisi tunakuwa tunawafahamu, wanatoka katika maeneo yetu, si ndio? Kwa hiyo tunahakikisha walengwa wanapata taarifa na wanatokea kwa wingi siku ya nini? Siku ya zoezi. Kwa nini tunahitaji watokee kwa wingi? Na kwa nini hata hao ambao wanapokea kwa njia ya mtandao wanatokea siku ya nani ya zoezi la malipo? Zoezi la TASAF aliishii kwenye kupeana pesa tu. Lazima hiyo pesa mtu anayopewa atambue ni kwa namna gani ataitumia ili hayo ni maneno ya Kiingereza, lakini unaweza wewe kwa Kiswahili unaweza kuzungumza kwa Kiswahili tu. Mtu akisema TASAF maana yake ni nini? Unapata picha gani? TASAF ni mfuko wa maendeleo ya nini? TASAF ni mfuko wa maendeleo ya jamii. Na TASAF Sawa, iko chini ya ofisi ya Rais. Kwa hiyo kinachoendelea katika kijiji cha Kikwete nani cha kijiji cha Machochwe, Mheshimiwa Rais anajua nini kinachoendelea hapa. Si ndio jamani? Ndio maana akasema kwamba sisi tuko hapa kwa niaba. Sisi tunatoka ngazi ya wilaya tunakuja kuwezesha ngazi ya kijiji, lakini na nyinyi ni wawakilishi kutoka katika nini? Katika kijiji cha kwenu. Kwa hiyo mtakachoenda kukitenda au mtakachokuwa mnaendelea kukitenda, mnatenda kwa niaba ya nini? Ya jamii ya kwenu. Ndio maana zile sifa ukizisikia juu juu hivi unaweza ukaona ni za kawaida kabisa, lakini ukizinganisha na wajibu ulionao, kwa sababu wewe tayari ni mwakilishi miongoni mwa wengi, wameachwa wengi, umechukuliwa wewe ili uwawakilishe wengi. Tuko pale jamani? Kwa hiyo lazima tusimame. Kwa hiyo sasa katika zoezi la malipo ambalo tutakuwa tunakwenda nalo, naenda moja kwa moja kwenye wajibu wa kwetu. Zoezi la malipo ya TASAF huwa halifanyiki hivi hivi, huwa linafanyika kwa nini? Kwa utaratibu. Sawa? Ile meza ya kwetu pale mbele, hiyo meza ya kwetu hapo mbele, panakuwepo na wahasibu. Na hao wahasibu wanatokana na nyinyi miongoni mwenu hapa hapa. Si ndio? Anakuwepo mhasibu wa kwanza, anakuwepo mhasibu wa pili. Na kila mhasibu ana majukumu yake. Sawa? Sawa, mhasibu wa kwanza. Si ndio? Mhasibu wa kwanza anafanya kazi ya kuhesabu hela baada ya kupewa taarifa kwamba huyu bwana yeye anatakiwa kupokea kiasi hiki. Hiyo pesa inahesabiwa ni kiasi kile. Hiyo pesa ikishakamilika kuhesabiwa, kabla ya kukabidhiwa muhusika, inakwenda kwa mhasibu wa pili. Mhasibu wa pili kazi yake ni kuhakiki ile pesa iko sawa, ndio anakabidhiwa nani? Muhusika. Lakini muda huo huyo muhusika anakuwa tayari ameshafanya nini? Ameshasainishwa, si ndio? Usimpatie mtu hela afu ndio unaenda kumsainisha. Mtu anakuwa ameshasainishwa, then hela yake hiyo anapatiwa. Kabla ya kupatiwa inahakiki na nini, mhasibu anakuwa amehesabu, mhasibu wa pili anaihakiki, huyu bwana anaichukua hela yake anaondoka nayo. Lakini hapo tumeongelea ndani, si ndio? Nje sasa, kaya ikitambulika tu kwamba hii ni kaya maskini, sawa? Imetambulika ni kaya maskini, ikafanywa mchakato wote mpaka mwisho wa siku ikawa imeorodheshwa kwa ajili ya malipo, si ndio? Huyu mtu kwa mwezi huwa anapokea shilingi 10,000 na ngapi? 12. Lakini tumesema malipo ya TASAF yanafanyika kila baada ya kipindi cha miezi mingapi? Miwili. Kwa hiyo utajikuta kwamba ndani ya kipindi cha miezi miwili mtu anapata shilingi ngapi? Shilingi 24,000. Sawa? Hiyo ruzuku ya msingi, huyo mtu mmoja. Si ndio? Kwa hiyo kumbe kwa picha hiyo ukiona mtu anapata shilingi 24,000 ni kwamba anapokea ruzuku ya aina hiyo moja tu. Sawa? Kwa tafsiri hiyo ni kwamba hakuna watu wengine sasa pale kwake ambao wanakizi vigezo kwa ajili ya ruzuku ya pili. Ruzuku ya pili tulisema ni ruzuku ya nini? Jamani, tumesema ruzuku ya pili ni ruzuku ya nini? Tumesema ruzuku ya pili ni ruzuku ya masharti, si ndio? Ambapo tumesema masharti yamegawanyika katika pande ngapi? Mbili, upande wa elimu na upande wa nini? Sasa ile ruzuku ya upande wa masharti ndio inajaziliza sasa. Unaona kaela kanaongezeka kutokea shilingi 24,000 kanaenda zaidi. Kwa hiyo mara nyingi ukiona mtu anapokea shilingi 24,000 tunapata picha moja kwa moja kwamba huyu mtu yawezekana akawa yeye peke yake au yeye yuko yeye na mke wake, ambapo hakuna nafasi. Yeye wako yeye na mke wake, watu wazima wote, hawana watoto wadogo. Yeye wale wa kliniki au wapi? Wa shuleni. Ndio tafsiri ya shilingi ngapi? Ya shilingi 24. Na kwa mazingira ya kwetu ukianza kuangalia haraka haraka unaikuta ile shilingi 24,000 wanapokea watu gani? Watu wazima. Wale wakina Goko, wale wakina Sokolo ndio wanajikuta wanapokea shilingi ngapi? Wengi wao. Lakini sio kina Goko wote na kina Sokolo wote, kwa sababu unaweza kukuta ni Goko au ni Sokolo lakini ana bagekolo, si ndio? Ehe, ndani ya mji. Kwa hiyo kama akiwa na wajukuu na wale wajukuu wanafiti katika nani, katika ruzuku nyingine ya masharti au ile ya afya, kwa hiyo utakuta kale ndani ya kale kakaya hela inakuwa nyingi zaidi ukilinganisha na ile kaya ambayo ina wale watoto ambao wanatimiza nini masharti. Kwa hiyo tumeelewana pale. Kwa hiyo kuna ruzuku za aina ngapi? Mbili. Ruzuku ya kwanza ni ruzuku ya nini? Ya msingi. Riziki ya pili ni riziki ya nini? Masharti. Ambapo tumesema ruzuku ya masharti imegawanyika katika pande ngapi? Mbili. Si ndio jamani? Kwa hiyo vitu vya msingi lazima tuvifahamu. Si ndio? Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kukuuliza, mbona mimi huwa napokea shilingi 24,000 lakini kuna mwingine anapokea shilingi 56,000? Kwa hiyo lazima utambue, unapokuwa unajibu lazima unauelewa kuhusiana nini? Uliza swali tu.
Wilayani huwa irudi hivi hivi, huwa inajaziwa fomu maalum. Akija kuja kurudi huyu mtu atakuja kulalamika kwamba bwana kuna malipo ambayo sikuchukua, kwa hiyo napaswa kufanya nini? Napaswa kulipwa. Akilalamika hivyo tunamjazia fomu ya malalamiko, fomu ya madai. Kwa hiyo tunayaomba madai yake. Kwa hiyo madai yake yakija kulipwa ndio unashangaa hela inakuwa nini? Inakuwa nyingi. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ukiona mtu amepokea hela nyingi kuliko kile anachokipokea, wakati mwingine amelipwa nini? Amelipwa madai yake. Lakini karibuni hapa kuna uhakiki ulifanyika pia. Si unakumbuka kuna uhakiki ulifanyika wa walemavu, si ndio? Kwa hiyo walemavu wale na wenyewe pia wameongezewa kiasi fulani cha pesa. Sawa, ambacho mabadiliko yake yataonekana kwenye haya malipo. Tunaelewana jamani? Sasa baada ya kuongea machache, huu ulikuwa ni utangulizi walau mjue tunafanya nini. Tutaendelea na zoezi la malipo, lakini muda wote tukiwa tunaendelea na zoezi la malipo mnakuwa mnajifunza. Itakuwa inafikia kipindi fulani nasimamisha, naambia hiki unaona kinachoendelea, hiki kiko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ili kutengeneza uelewa upande wa maneno na upande wa nini? Wa vitendo. Tuko sawa jamani? Haya, asante.
Alex Marobati,
Nasema hivi kwa sababu gani?
mkazi wa Machocho.
Hiyo watu walikuwa wanachukua hela yake. Kuna ndugu ambao walikuwa wanachukua hela ya unga. Sasa
Mimi ni mlengo wa TASAF. Kuchukua kwa mtandao ni mimi naona ni afadhali kuliko ile ya zamani, kwa sababu hapa ni rahisi sana, haupati usumbufu wala mahojiano mengi. Wewe ni kusikia nani unakwenda kutoa hela yako kwa wakala, sioni kwamba kuna usumbufu. Mimi naona ni vizuri. Kwa kweli mimi nashukuru tena kwa hali hiyo. Maana hiyo hela inatusaidia, inaweza ukafanyia kununua kambuzi au ukafanyia shughuli yako hata ya shamba. Kama sasa hivi tuna hali mbaya ya njaa na tulikuwa na kiangazi kikubwa, ila tunashukuru hiyo hela sana. Nafikiri sina mengi zaidi.
Naitwa Esther William Kilali. Hii hela naichukua kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, imeshanisaidia sana, inanisomeshea watoto na kazi nyingine, nanunua mifugo na nyumba nimejenga na mifugo nanunua, inanisaidia sana, watoto nasomeshea. Naishauri iendelee ili tukuze zaidi ya hapo, na tunaishukuru sana.
Naitwa Daniel Patrice Nyansiri. Hii ongeo kuu kwa kwangu TASAF naona ni vizuri, naomba hata ikaongeze kidogo tu, sababu imenifanisha vizuri, ninaona kama ni sawa tu. Yaani serikali naomba hata ikaongeze kidogo tu. Mimi mkopo huo TASAF naona kama unanifananisha pale nyumbani kwangu ni vizuri tu, naona kwa sababu umenipeleka pengi tu.
Naona TASAF imenisaidia, nilikuwa na hali mbaya, sasa hivi nina ng'ombe, mbuzi, naendelea vizuri na watoto nasomesha. Nashauri serikali iendelee kutusaidia hivyo hivyo, maana tulikuwa na mazingira magumu, sasa hivi tumebadilisha mazingira.
Mm.
Napenda watuboreshe hivyo hivyo, tuendelee kuwa na hali nzuri. Maana tulikuwa na hali mbaya, sasa hivi tuna hali nzuri. Hata zamani tulikuwa tunachukua vizuri vile vile, sasa hivi
Siku hizi ndio wanakata kwenye mtandao.
wanakata, ila sio hela nyingi, wanakata tu hela kawaida.
Mm.
Torobi Maru Mwikwaja. Sawa, nashukuru Mungu kwa mpango wa TASAF. Umenisaidia sana, yani hata siku hizi, yani naendelea tu kupendeza, nashukuru Mungu. Kipindi cha nyuma yani nilikuwa mtu wa shida, hata kupeleka watoto shuleni nilikuwa nashindwa hata kusomesha watoto. Nilikuwa na yani hata sina hata uwezo wa kuwapeleka shule. Lakini siku hizi watoto wanasoma, watoto wanakula. Nashukuru hii TASAF ilivyotukumbuka sisi wanyonge. Yani namshukuru Mungu sana kwa kutukumbuka kwa msaada huu.
Naona ni vizuri kana unaenda unachukua hela yako. Kipindi kile ina maana hata kama hata mtu anakudai hata hajui kwamba umeshachukua, yani hiyo ni kama ni siri yako. Unaona unafanya mambo yako.
Sawa.
Serikali itusaidie hivi hivi ambao wameshachukua majina, ambao wameshachukua majina yetu wamepeleka huko Mbeya. Siku tunachukua hivi hivi. Wewe unachukua hela yako unabana hivi hivi, unafanya shughuli yako iliyokubana. Tana. Yaani unakuwa msongamano we, lakini siku hizi yani mi naona tu ni vizuri.
Naona ni mzuri na kuangalia inanisaidia saidia, napata kahela, najisaidia nyumbani.
Naitwa Monica Werema Mwita. Naishukuru sana serikali ilivyotusaidia na huu mpango wa TASAF. Mimi nashukuru sana, narudia. Malipo yangu nachukua shilingi 24,000, ila bado namshukuru Mungu na bado naishukuru serikali iendelee kubarikiwa sana. Hiyo malipo yangu 24,000 nasomesha watoto. Nashukuru bado najishughulisha, nachukua hiyo mpango wa TASAF na gao hiyo kidogo, napeleka kwenye kikundi, naenda kutunza ingalau siku nyingine itaniwezesha. Bado nashukuru serikali iendelee na huo mpango, itakuwa ni bora zaidi na tunamshukuru Mungu. Ni yangu yatakuwa ni machache hayo tu, yanitosha yabariki. Serikali mimi naishauri nikiendelea na huo mpango na ikiendelea bado nitamshukuru Mungu na nitaendelea kuishukuru serikali yetu.
Nchagwa Bale Wambura. Nashukuru mnanisaidia mtoto wangu kipindi cha nyuma alikuwa waendi shuleni, lakini siku hizi wanaenda shuleni. Sasa nimenunua pale kambusi vimbusi kama viwili vitatu hivi. Naendelea na watoto wangu vizuri. Sinaomba, yani mnanisaidia sana. Naomba msidi kunisaidia maana sina mwanaume, niko naishi mwenyewe na watoto. Nimenunua na vibati kama 10 ya pale nyumbani. Sasa nategemea sasa nikipata nyingine labda nijenge kama kasirobo niwe naishi sasa na watoto.
Wakaniandika kuwa sina tegemezi, nina watoto wanasoma, ila bado nashukuru tu, naendelea kushukuru. Na mimi mwenyewe hata sina mwanaume, mume wangu alishachanganyikiwa kitambo sana. Hawa watoto nawasomesha mimi peke yangu. Ila na serikali pia inanisaidia kwa hayo malipo ya shilingi 24,000. Na naendelea kusihi wakinichazia watoto nitaona bado ni mwanga zaidi, kwa sababu wataniendelea kuniwezesha zaidi. Kwa hiyo 20,000 na igawa nyingine natunza kwenye kikundi kwa kunisaidia siku nyingine, na nyingine nanunulia watoto vifaa vya shule. Bado nashukuru kwa hicho kidogo, serikali iendelee kuwa na nguvu zaidi na Mungu awatangulie. Kwa hayo tu yananitosha, Mungu awabariki.
Susana Samson. Naitwa Susana Samson Wambura.
Umenufaikaje na
Unanisaidia. Watoto napeleka shule.
Naitwa Gati Nyabichire.
Umenufaikaje na huu msaada wa TASAF? Umenufaikaje na msaada wa TASAF?
Na watoto nimeingisha shuleni. Wanaendelea kusoma. Na nikanunua nani burao ya kulimia jembe la ng'ombe. Na mbuzi nikanunua. Nanunua mbuzi. Na bati nimeanza kununua.
Hii ni mara ngapi?
Kununua.
Hii ni mara ngapi kupata huu msaada wa TASAF?
Tangia walianza.
Unaishaurije serikali?
Serikali naona ni vizuri kabisa, wamenisaidia. Na ninashukuru kabisa kabisa.
Solomon Mwita Chacha.
TASAF imekusaidiaje?
Inanisaidia shida za kuliza nyumbani na ninanunua vimbuzi, naona kama niko sawa sana. Huu sielewe unapotoka, Ila mimi nauonea hapa tu kwa hela zile ambayo tunapewa, sijui unatoka wapi, unatokea katika satabu na CCM ndio ina nguvu zetu za kutupa hii hela, maana sisi hatuna mawazo yoyote. Ndio ilikaa ikaona kwamba tuna mashida mengi, ikaanza kutusaidia wale ambayo hatuna uwezo wowote.
Je, unaishaurije serikali?
Serikali ni nzuri kwangu na kwa wote.
Sawa.
Mesha Kiboke Chacha. Naona mpango wa TASAF unaendelea vizuri kwa sababu unasaidia watu waliokuwa na kaya duni, wanajikimu, ingalau haimalizi pesa ile haimalizi matatizo yoyote, lakini wanajikimu kidogo kidogo tu. Serikali inaishauri kwamba iendelee kuwasaidia hivyo hivyo mpaka watakapo ukomo utakapofikia, watakuwa wameelewa na wengine watakuwa wamejikimu vizuri.
Mimi nimepokea hela Msaro Ngayani ya Wagete. Mimi napokea hela nanunua kondoo, kuku. Ndio hizo nanunua mimi. Faida ni kondoo na kuku. Inanisaidia manufaa mingi. Kusaidia baadaye watoto wa shule, kununua nguo, viatu, ndio faida yake hiyo. Ndio nimenunua hivi vyote hivi, ndio inanisaidia watoto wa shule kununua kalamu, daftari, nguo. Ndio nilinunua hivi, ndio inanisaidia hii TASAF, hela za TASAF. Serikali imefanya vizuri sana kufanya maneno kama hayo. Tena asanteni sana kufanya maneno kama hayo. Inanisaidia watoto wa shule, ni nini, nguo, nini, kununua vitu mbalimbali, nguo, kuku, kondoo. Inatusaidia baadaye. Ndio hivi mimi nimemaliza.
Mimi Shija Manengo, hela ya mazingira magumu inanisaidia kwa mambo mengi, na nanunua kuku, nanunua hata kabati kamoja kamoja, inanisaidia sana kwa mazingira magumu ambayo ninayo.
Unaishaurije serikali?
Naishauri serikali iendelee kutuletea wenye mazingira magumu kusudi tupate na sisi kunani kujisaidia.
Kwa jina naitwa Sundi Faresi Simeon. Naongelea mpango mkuu wa TASAF. Kipindi TASAF haijaanza, kwa mimi binafsi nilikuwa na hali ngumu sana. Watoto nilikuwa nimeshindwa kupeleka shule. Maisha yangu yalikuwa magumu. Kwa leo watoto wanaenda shule. Nimeshanunua kuku kwa ajili ya kunisaidia hata watoto nikikwama nguo za shule nitauza, wataenda shule. Nimeshanunua mbuzi kulingana na mpango mkuu wa TASAF. Kwa maoni yangu naona hii TASAF inanisaidia sana, maana hata wanangu wamepata elimu. Watoto hata shule walikuwa wameshindwa kwenda kwa ajili ya maisha magumu. Nafikiri mpango mkuu ni huo, msaada wangu mkubwa nilioupata.
Unaishaurije serikali?
Naishukuru sana serikali kwa kutupatia mpango mkuu kama huo. Watoto wameshapata elimu. Pia ninaiomba iendelee kutusaidia kimpango mkuu huu unaoendelea. Kama mimi hapa ni mjane, lakini tangia nipate hiyo huduma wanangu wanasoma. Ninaiomba iendelee kututetea na kutupatia kipaumbele zaidi.
Anastasia Mikomangwa Kitanunu. Nanunua kondoo mbili, moja nafariki, Īshingī hangī nūja kūmatatizo gankūlū wane nibakīlīla kūja mabūsukuma, jūshila nanaboka mumashikundi, jūbiza jashila. Olila halafu lūlū nene higashaga iyene nakizūkūlū kadololo ninhwa, hako higashaga nako. Nakalimaga maliwa, halimaga mandege, naisha maharage, ng'halanga, shabiza shila lūlū īsho atumamīlaga lūlū, ndiyene dūhū gīkī nīlīmi līlisatasatile, bokūlūkoyakoya gīko dūhū baba. Nalalīmīlwe na nani lūlū īkī ndiyene.
Horo Chemba unatusaidia. Nilikuwa sina chakula, nanunua chakula na kondoo nimenunua na kuku nanunua na matumizi madogo madogo. Sasa
Unaishaurije serikali?
naishauri, nashukuru, inatufanyia mazuri, inatusaidia sana hiyo hela.
Sharti la kwanza ni la afya, kwa watoto wote wa chini ya miaka 5 tuhakikishe wanaenda kliniki, wanatibiwa wakiwa wameugua.
Sasa.
Lakini sharti la pili ni lile la afya, la elimu, kwamba wale watoto wote kuanzia miaka 7 mpaka 18 tuhakikishe wameenda shule. Lakini kile wakati wameenda shule tunahakikisha wamepata yale mahitaji yao yote ya msingi. Ana uniform, ana viatu, ana madaftari. Kwa hiyo ile kaya ambayo inatimiza hayo masharti ndio ipo, tunaamini ndio ipo kwenye mpango. Sawa? Kwa wenyewe kama wajumbe wa serikali ya kijiji mtabaki na majukumu yenu, na wale CMC watabaki na majukumu yao, ambayo leo kwanza leo tunatakiwa tuwatambue na tunaanza kufanya training kuwafundisha sasa. Tuwafundisha leo, lakini baada ya hapo tena tutaitisha mafunzo ambayo mwezeshaji atakuja hapa kwa ajili ya kuwafundisha, kwa ajili ya kuanza kufanya hizo shughuli zao za ugawaji wa fedha, za kutoa elimu, za usimamizi wa ile miradi ya ajira ya muda mfupi. Kuna kipindi tulikuja kuibua miradi hapa na nyewe mliibua. Kwa hiyo wale CMC ndio watakuwa wasimamizi wa hizo shughuli zote nilizozitaja. Umeona, ambazo zinahusu nini? Walengwa. Kwa hiyo ndio maana leo nimewaletea hiyo karatasi. Sawa. TASAF ina utaratibu wa kutoa ruzuku, si ndio? Kwa kaya zote zilizoandikishwa kwenye mpango ili kujenga rasilimali watu kwa kuwawezesha watoto kiafya na kielimu na kuandaa kwa maisha bora ya baadaye, si ndio? TASAF inatoa ruzuku za aina mbili. Sawa? Ruzuku ya kwanza ni ile ya msingi ambayo ile kaya ikishaandikishwa tu kwenye mpango inapata hiyo ruzuku. Sawa? Lakini ruzuku ya pili ni ruzuku yenye masharti. Hapo ndio naomba mnielewe vizuri. Ruzuku ya pili ni ruzuku yenye masharti. Lakini hayo masharti yenyewe yamegawanyika katika sehemu tatu. Sawa? Kuna sharti la kwanza ni kuwapeleka watoto walio chini ya miaka 5 kliniki au hospitalini wapate manini? Matibabu, wapate chanjo. Si mnakumbuka mwezi uliopita, hii wiki iliyopita kulikuwa na chanjo ya polio. Walikuwa wanawachanja watoto walio chini ya miaka 5. Kwa hiyo lazima hao watoto wapate chanjo. Watoto wakiugua wapelekwe hospitali, watoto waende hospitalini kwa ajili ya kupimwa uzito. Hilo ni sharti la kwanza, ni lazima muwapeleke watoto walio chini ya miaka 5 kliniki. Sawa? Sharti la pili, kwa wale watoto wote walio chini, ni kuanzia miaka 7 mpaka miaka 18 wanaostahili kuwa shuleni, ni lazima wawe shule. Lakini wakati wanakuwa shule, ni lazima wawe wamepata yale mahitaji yao ya msingi, mahitaji muhimu kama daftari, sawa, uniform, viatu, sawa. Lakini sharti la tatu sasa ni sharti la kuhudhuria haya mafunzo ambayo tukija hapa tunakutana, tunaelezana.
Mmenielewa? Kwa hiyo mjitahidi sana. Lakini pia TASAF tunafanya malipo. Wale walengwa wote walio kwenye mpango tunafanya malipo. Ambacho angekuwa anafanya, angekuwa tu anakuja anahudhuria haya mafunzo leo hapa, baada ya hapo anakuja na saini ile karatasi yetu, anaondoka kwenda nyumbani. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu, tunakuwekea hela kwenye akaunti yako ya benki. Ungekuwa tu huko hapa wewe una akaunti yako ya benki, unashangaa tu hela imeshasoma, unakuja tu hapo unasikiliza haya mafunzo, unaenda pale kwa mtendaji una saini, biashara imeshaisha. Lakini njia ya tatu ni ya wakala, ambayo sasa bado hatujaanza kufanyaje kuitumia sana kwa sisi wilaya yetu ya Serengeti. Angekuwa anakuja hapa mtu wakala wa huduma, anakaa hapo anawasainisha, mnachukua hela. Kwa hiyo naombeni mjitahidi hasa kutumia hizo njia tatu. Njia ya kwanza ya simu, njia ya pili ya benki, na hii njia ya tatu ambayo ni ya nini? Ya taslimu. Na njia ya simu inatakiwa, kuna fomu ziko hapo kwa mtendaji tunazijaza, lakini inatakiwa simu iwe ya kwako, isiwe ya mume wako, isiwe ya mwanao, isiwe ya mke wako. Sawa? Kwa nini tunafanya hivyo? Mimi labda huyu ni mke wangu, akachukua namba yangu mimi akaiweka kwenye mpango, hela zikiingia mimi si ndo naziona, mimi si ndo najua namba ya siri. Yeye anaweza akashangaa mimi nimeshazitoa, nimeshatumia. Umenielewa? Kwa hiyo unatakiwa utumie simu yako na unatakiwa usimpe mtu namba yako ya siri. Namba ya siri iwe ya kwako mwenyewe, yaani wewe ndo unaijua.
Mwenyewe.
Mtu asije kukudanganya, sijui namba hii ya mwanangu weka, sisi tutaweka, lakini mwisho wa siku mtoto wako atakuwa anachukua hizo hela. Wewe mama huko kijijini hujui, akipata anakimbia kwenda Isenya, anatoa anatumia.
Na Aya.
Sawa? Lakini pia kuna mambo ya kuzingatia unapokuwa umeingia kwenye mpango wa kuondoa kaya maskini. Kuna mambo ya kuzingatia, si ndio? Jambo la kwanza, mwakilishi wa kaya anatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA. Mmenielewa?
Haya.
Ni lazima mjitahidi mpate namba za NIDA nyie wote, namba au kitambulisho cha nini? Cha NIDA.
Janida.
Jambo la pili, mwakilishi wa kaya anatakiwa kufungua akaunti ya benki au kusajili namba ya simu. Uwe na akaunti ya benki au usajili namba ya simu ili kusudi tuwe tunafanyaje? Tunakulipa kwenye simu au tunakulipa kwenye akaunti yako ya benki. Lakini pia majina yaliyosajiliwa katika akaunti ya benki au mtandao wa simu yanatakiwa yafanane na majina yaliyoandikishwa kwenye mpango. Yaani kwa mfano unaitwa Anastasia Mkomangwa Kitahu. Haya majina yanayosomeka hapa ndiyo yasomeke kwenye vitambulisho vyako vyote, kwa maana ya NIDA, account namba yako ya simu, akaunti yako ya benki. Kwa sababu watu wa huku wengi mna nafikiri mtu akishaolewa anaenda kule anabadilisha jina, anaanza kutumia jina la mume wake, si ndio? Kwa hiyo majina yafanane.
Sina.
Lakini pia malipo kwa njia ya kielektroniki, yaani kwa nini tunataka tuwe tunawalipa kwenye simu na kwa nini tunataka tuwe tunawalipa kwenye benki? Tunafanya vile kwa sababu tunaamini ile njia ni salama, si ndio? Unaona sasa hivi hapa tulikuwa tunahangaika jinsi ya kupeleka, tumeenda kule tumekuta daraja bovu. Unaona tulivyohangaika hapo kutafuta usafiri wale watu wapelekewe hela. Lakini kama angekuwa ameshalipwa kwenye simu tusingehangaika. Mimi ningekuwa nakuja tu hapa na makaratasi na waletea makaratasi. Lakini jambo lingine jema ni kwamba ukishakubali kuwa unalipwa kwenye simu, sisi tutakuwa kwa mfano mtu analipwa shilingi 24,000. Hatuwezi kukuwekea hiyo 24,000 tu, si ndio? Tunakuwekea na kiasi kingine cha kutolea ili kusudi uchukue 24,000 yako ile ile. Kwa hiyo tunaweza labda tukaweka 28,000 ili kusudi upate hela ya kufanyaje? Ya kutolea. Ukienda kutolea kuna makato yanatokea. Kwa hiyo ili kusudi wewe usiathirike na yale makato, sisi tunakuwekea hela ya kufanyaje? Ya kutolea. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini pia nafikiri hili swala mnalijua, tunatoa malipo kila baada ya miezi mingapi?
Miezi miwili. Kila baada ya miezi miwili miwili ndio tunatoa. Kwa mfano sasa hivi hapo tunafanya malipo ya mwezi wa 7 na wa 8. Ingawa huu ni mwezi wa 9. Tunafanya malipo ya mwezi wa 7 na wa 8. Hapo nyuma tulifanya malipo ya mwezi wa 5 na wa 6.
Wa sita.
Kwa hiyo tukija tena tunafanya malipo ya mwezi wa 9 na wa unapata uko kwenye mpango wa kuondoa kaya za maskini, alafu una njaa. Unachopata hichi kidogo, basi jitahidi kama unalima, lima, nunua mbegu bora, lima kabisa shamba lionekane. Lakini kama unapata, nunua chakula, nunua mavazi, boresha. Ulikuwa umeezeka nyumba, ulikuwa umeezekwa na nyasi, anza kidogo kidogo kuweka akiba, uwezeke na bati. Si ndio maendeleo yenyewe hayo?
Ndio.
Na mwanzoni nilizungumza tena utimizaji wa masharti, nikataja masharti yako sana. Siona mimi nimeeleza ya kwangu, lakini inawezekana na nyie mna ya kwenu, si ndio? Ndio sehemu ya kunieleza mimi ili kusudi niyapeleke sehemu ambayo inahusika. Kuna ambayo mwingine inaweza kawa tukaelezana hapa tukayatatulia hapa sisi wenyewe kwa kupeana ushauri kwamba bana, hili fanya hivi 1 2 3, yakawa imefanyaje? Sasa tusipokutana hapa tutaelezana wapi? Kinachobaki tutakuwa tu tunalalamikia pembeni, tunalalamikia pembeni, haya tuyataki. Tunakutana hapa, tunaongea ya kwetu, tunakubaliana. Sawa jamani?
Safi.
Lakini pia lingine ni jambo la kuboresha taarifa. Si ndio? Tunaboresha taarifa katika sehemu sita. Sehemu ya kwanza ni badiliko la mwanakaya. Kwa nini tunabadilisha mwanakaya? Kwa mfano, inawezekana mimi nilikuwa ndio mkuu wa kaya, nipo kwenye mpango. Ikatokea mimi nimefariki. Ingawa sijiombei kufariki, Ikatokea nimefanyaje?
Nafariki.
Nimefariki. Lakini kwenye kaya yangu nilikuwa na mke na watoto. Kwa hiyo tusipobadilisha taarifa, wakija watu wakija, kama mfano mimi nikaja hapa nikaambiwa yule mtu alishafariki, si mimi nitatolewa? Nikitolewa manake wale kama hatutabadilisha taarifa zao wale waliobaki, manake tunaona hiyo kaya yote tutakuwa tumeitoa. Kwa hiyo lazima mwe mnakuja kuboresha nini? Taarifa zenu. Lakini pia tunaboresha taarifa za ongezeko la mwanakaya. Sisi si tunazaa?
Haya.
Si tunazaa? Kwa hiyo pale tunapozaa, mama amejifungua mtoto, lazima aje kuajaze fomu ili kusudi sisi tutambue kama mama fulani amepata mtoto. Huyo mtoto anastahili kwenda kliniki, huyo mtoto anastahili kwenda shule. Umenielewa? Lakini la mwisho lingine ni mabadiliko ya kituo cha huduma. Yawezekana umeandikishwa hapa Wagete leo, mpango umekukuta Wagete, lakini baada ya mwaka mmoja au baada ya miezi mingapi ukahamia Ligicha. Au yawezekana wewe uliandikishwa mpango Isenye, lakini leo upo hapo Wagete. Kuna fomu zipo, unatakiwa uje ubadilishe, tukutoe kule Isenye tukulete wapi? Hapa ulipo, ili kusudi tukutambue kwamba sasa huyu mtu alikuwa ni kwenye mpango, ametoka Isenye amehamia Wagete, huo unapata huduma zako hapa. Tofauti na hapo itakuwa inakulazimu ikifika siku ya malipo unatoka hapa Wagete unaenda wapi? Isenye kuchukua malipo yako, kitu ambacho sisi hatufanyaje? Hatukitaki. Kwa hiyo mwe mnajitahidi, kama kuna mtu ambaye amehamia na ipo kwenye mpango, alikuwa kijiji kingine cha jirani, aje ajaze taarifa, tumtambue, aendelee kuwa anapata huduma zake hapa alipo, si ndio? Na lingine ni mwanakaya anapokuwa ameondoka au amefariki, kwa maana yake ndio tunatakiwa tubadilishe taarifa zake. Kurekebisha makosa ya majina. Kuna fomu tunazo pale za viapo. Inawezekana wewe ulikuwa unaitwa Pascalina, lakini kule tumeandika Pasco, si ndio? Ulikuwa unaitwa Masanja, tumekosea kwa bahati mbaya tumeandika Masaru, si ndio? Au ulikuwa unaitwa Masanja, Masaru, sijui Nyamuhanga. Yaani ni majina ambayo ya labda umekuja kukuta umeolewa ukayabadilisha, lakini nataka utumie majina ya mzazi wako. Kwa unakuja pale tunakujazisha fomu, tunabadilisha hayo majina yanaendana na nini? Na mpango unavyotaka. Jambo la mwisho ni kuhusu malalamiko. Naamini nyie lazima mtakuwa na malalamiko, si ndio? Kaya zinatakiwa kuwasilisha madai na malalamiko kwa wawezeshaji Kwa wawezeshaji, siku ya malipo, kaya yenye madai ya kukosa malipo itajaza fomu. Yawezekana mwezi huu hukupata hela, si ndio? Kwa mimi nikija unatakiwa uniambie, na ukishanieleza mimi nitakujazisha nini fomu ya madai. Au yawezekana wewe ulikuwa unapata labda shilingi 50,000, sawa, lakini mwezi huu ukaja ukajikuta umepata shilingi 30,000. Kwa hiyo utakuja unieleza, jamani, mimi mbona nilikuwa napata shilingi 50,000, kwa nini leo nimepata shilingi 30,000? Mimi nitafuatilia hayo madai yako, mimi nitafuatilia hayo malalamiko yako, lakini wakati nafuatilia lazima niwe nimekujazisha nini fomu. Kuna fomu ziko hapo utajaza, wale wajumbe wa serikali ya kijiji watapitisha, mtendaji yuko pale atapitisha, basi tutayapeleka sehemu husika ili kusudi yafanyeje, yashughulikiwe. Umenielewa? Mimi ya kwangu leo ni hayo. Utajaza pale fomu ya kubadilisha nini taarifa. Ukishabadilisha zile taarifa, maanake yule mwanamke aliondoka, tutamuondoa, tutakuweka wewe, utakuwa mkuu wa kaya na mwakilishi wa kaya, kwa sababu tunaamini kaya si bado ipo. Sasa ameondoka mtu mmoja, ni kama yule aliyefariki. Kwani mtu akifariki ndio tunaiondoa kaya nzima? Hatuiondoi. Otherwise awe yuko peke. Kwa mfano mimi nimejiandikisha peke yangu, sina mke, sina mtoto, sina nini. Siku nikifariki ndio, sikuna vikundi vingi humu, mnachangia hela kila mwezi, sijui kila wiki, kila nini. Hiyo nayo ni akiba. Sawa, hiyo nayo ni nini? Ni akiba. Ukiweka, ukiwekeza, ukiwekeza, siku mkija kuvunja unajikuta umewekeza kitu kikubwa, umepata kahela kakwenda kununua ng'ombe. Kama uende, lakini kama unaweza kutunza hela kila siku, tunza. Hela haitunzwi. Sasa kama hela haitunzwi, jitahidini sasa kwa mnanunua vitu. Mnanunua vikuku, vikondoo, vimbuzi, vinini. Mnanunua vitu vidogo vidogo hivyo. Sawa jamani?
Sasa kama ukijikuta unachukua 15,000
Ah, hamna mtu anayechukua 15,000.
au 20.
Mtu wa mwisho anachukua 24,000. Niambie. Si ndio hivyo?
Ndio tunauliza baba, kuuliza ni kujua.
Mtu wa mwisho anachukua shilingi ngapi? Lakini kuna mtu mpaka anachukua laki.
Sasa hivi dumu ni 20,000.
Inategemeana na taarifa zako ulivyokuwa umezijaza.
Lakini kwa mara ya pili walivyotuleteaga hela ya miezi miwili, tulijitahidi sana, tulinunua mbuzi.
Nani?
Sasa pale tukipiga mkupuo maana unapata hela nyingi.
Yaani sasa hivi kwa mwezi mmoja unajikuta chakula hakimo, unakimbilia kwenye
Gise 30 dūhū,
Kuku zina si mna bwana shamba hapa Masanja.
chakula.
Mwe mnamwambia analetea dawa, yeye Masanja anajua dawa zinapatikana.
gīsī ūlū 30 dūhū kūgūla kī lūūlū?
Wewe unanunua kafaranga kama Esther Kabinza, Esther Mayera,
Mwine hiyo yani.
Grace Charles,
Kūlūja mo
Joyce Kasubi,
nūlū kwinha chenje dūhū.
Kabura Paulo,
Tukumala twandye kwitana.
Kabura Paulo, Katalina Kagunda, Katalina Kezia Kwambi, Kwandu Charles, Remi Marereba, Remi Marereba.
Anzia pale. Njoo hapa wewe. Unajua kuandika? Kuandika, kuandika.
Una 1000 tukupe 5,000. Haya, poa.
Ah, hiyo.
Change ni changamoto.
Ushamaliza. Daudi Golani. Njoo.
Nachukua ni miaka ijazo mwenyewe hapo hapo ndani.
Jaza ya kwako moja kwa moja.
Ni change umetoa, usije ukarudisha umenipa. Sasa naona niangalie.
Anachukua karatasi hapo hapo nipe karatasi hapo.
Naam.
Ngoja kwanza Daudi Gorani.
Ngoja malizie kwa Daudi Golani.